Yeah, kwa majina naitwa Calvin Shaban Kheri, ni country manager wa Fountain Gate Sports Academy. Kama ambavyo mnafahamu kwamba tumekuwa na mahusiano mazuri sana na ndugu zetu waandishi wa habari, lakini pia mnafahamu fika kwamba tuna approach mwisho kabisa wa msimu wa 2022 2023. Kwa hivyo tumeona iko haja ya kuendelea kuhamasisha michezo, lakini pia tuanzie katika watu ambao wanaziripoti habari zenyewe za michezo. Kwa hiyo leo tumewaalika hapa maalum kabisa kwa ajili ya kuona kinamna moja au nyingine basi tunaonyesha ushirikiano wetu wa dhati na vyombo vya habari, ambapo tumegusa moja kwa moja katika tasnia ya habari kwa kuona kwamba iko haja ya kuweza kushare nao kidogo ambacho sisi tunacho. Leo kupitia mwenyekiti wa chama hiki cha waandishi wa habari, basi sisi kama Fountain Gate Academy, Fountain Gate Sports, basi tutaenda kukabidhi vitendea kazi kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini tunaenda kuwakabidhi jezi, tunawakabidhi pia na mipira, na dhamira yetu kubwa ni kuendelea kuhamasisha kwamba michezo hii lazima iendelee kuchezwa mara kwa mara. Kama ambavyo tunafahamu, mabwana hawa wamekuwa wanaifanya kazi nzuri sana ya kuhabarisha habari mbalimbali za Fountain Gate pamoja na za taasisi nyingine zinazojihusisha na masuala ya mchezo wa mpira wa miguu. Hasa kwa sababu hiyo, iko haja ya sisi kurudisha kwao. Tuendelee kuwatia moyo ili waone kwamba wanayoifanya ni kazi kubwa na inajenga taswira kubwa sana katika kukuza mchezo wa mpira wa miguu kwa vijana, lakini pia kwa ligi zetu mbalimbali ikiwemo ligi ya wanawake ambayo wamekuwa mara kwa mara basi wanatoa updates za hapa na pale na kufanya mpira huu uweze kukua. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi kama Fountain Gate Sports Academy tumeona kwamba tunayo haja ya kushirikiana na wenzetu waandishi wa habari na tumeweza kutoa zawadi hizi chache kwao, lakini pia tunatumia fursa hii kuwaalika pale ambapo mtaona kwamba inafaa, basi mkiwa mnazindua zindua mfikirie, ndugu zetu waandishi wa habari mfikirie kuja kucheza na sisi kama hamuogopi mwenyekiti. Kama hamuogopi basi mfikirie kuja kucheza na sisi, na hilo ndio kubwa ambalo tuliona kwamba siku hii ya leo basi tuwaalike tuweze kuzungumza na kuona nini tunakifanya.
Sawa, labda sio mbaya kama ukituambia vifaa hivi vina thamani ya kiasi gani, na kama mtojali pia kutuambia ni lini sasa mtakuja kucheza na waandishi hawa wa habari, maana tumeona mechi ya mwisho
Wafunga saba.
mliwafunga saba, goli saba, lakini nao pia wamejipanga kwa ajili ya kurudiana na nyinyi. Na mara ya mwisho pia vile vile mlitoa mipira miwili kama sikosei kwa waandishi wa habari. Labda itakuwa ni mwendelezo hivi hivi mtakuwa mnafanya mara kwa mara au ni leo tu?
Yeah, kama nilivyozungumza kwamba kwetu sisi tunaichukulia kama ni hamasa kwa waandishi wa habari ili waendelee kuifanya kazi yao kama ambavyo wamekuwa wanafanya. Kwa hiyo umesema vizuri kwamba safari iliyopita tuliwafunga goli 7. Lile ni darasa kwa sababu sisi Fountain Gate ni darasa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa darasa. Wamekuja wametuhakikishia kwamba wamejipanga vizuri. Kwa hiyo tunaona tuwape na vitendea kazi ili msije mkafungwa mkasema hatukuwa na jezi. Yeah, na tunategemea kuwaalika. Utakumbuka mashindano ya Corporate League ya Dodoma yatakuja mapema katika muhula wa pili wa mwaka huu, kwa maana ya kuanzia mwezi wa 6 kuelekea wa mwezi wa 9. Kwa hiyo hii itawasaidia wao kujiandaa vizuri na mashindano hayo, moja. Lakini mbili, maana yake sisi tunawaalika, tunapoenda kumaliza msimu tutakuwa na shughuli zetu mbalimbali za kumalizia msimu. Kwa hiyo lazima waandishi wa habari waweze kushirikishwa moja kwa moja kuanzia katika shughuli hizo, kwa maana ya michezo ya kirafiki. Anaweza wakacheza na staff ambao tuliwafunga 7 au wakacheza na timu yetu ya kinadada, wako vizuri pia, mnaweza mkacheza nao. Lakini zaidi pia senior team nao watakuwepo. Kwa hiyo ni mchezo wote ambao tunaweza kuorganize. Na mwisho kabisa, kwa umuhimu ni kwamba jezi hizi ni seti mbili, muwe na jezi ya home pamoja na jezi ya away. Lakini zaidi ya yote manake na mipira mitano ambayo itawasaidia katika maandalizi na michezo mbalimbali ya kirafiki. Lakini umeuliza kwamba swala hili litakuwa endelevu. Of course ni endelevu kwa sababu sisi bado tunategemea sana ushirikiano wenu katika kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo makubwa ya kusaidia mpira wa Tanzania. Kwa hiyo muwe na amani.
Wakati wowote ambapo kunakuwa na jambo lolote la kushirikishana, basi tuendelee kushirikishana na tuone namna gani tunaweza tukafikia malengo makubwa ambayo tunayafikiria.
Kwa jina naitwa Musa Yusuf, ni mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Dodoma. Leo hii tuna jambo letu hapa na ndugu zetu wa Fountain Gate. Wametupatia vifaa vya michezo, jezi na mipira wa miguu. Kwetu sisi ni kama chachu ya kutuimarisha zaidi kimichezo. Kama mnavyofahamu kwamba miongoni mwa magonjwa ambayo yamekuwa yakitatiza sana serikali katika kipindi hichi sasa hizi na hasa jamii yetu ni magonjwa yasiyoambukiza. Na magonjwa haya huwa yanasababishwa na watu kutokufanya mazoezi. Na kama mnavyojua waandishi wa habari kila kukicha wao wapo katika pilikapilika za kuhabarisha umma. Kwa hata ule muda wa kufanya mazoezi unakuwa ni mdogo na wengine hawapati kabisa. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona ni vitendea kazi hivi vitatuwezesha zaidi katika kutuweka imara zaidi kimwili. Yes. Lakini la pili, baada ya kufungwa goli 7 na ndugu zetu wa Fountain Gate, na pia tukafungwa tena goli 7 na timu ya Bunge, tulivunja timu. Na tulivunja timu kwa sababu tukasema tunataka tutengeneze timu ambayo itakayotufanya sisi tujivunie tukitembea huko mitaani. Sio timu ambayo tunajificha ficha kila siku, mmefungwa 7, mmefungwa 7, mmefungwa 7. Lakini kwa sasa hizi tayari tumeshaimarisha timu yetu, tuna wachezaji wazuri wa kutosha, na kwa taarifa yenu tu tumempata mwalimu mwenye viwango vile vya kimataifa, ana leseni A inayotambulika na CAF pamoja na FIFA. Kwa hiyo tunatoa salamu. Zile 7 za tuliofungwa na timu ya Bunge na zile 7 tuliofungwa na Fountain Gate, sisi tutafanya mara mbili yake. Kwa hiyo Bunge wajiandae, tunategemea baada ya kumalizika kwa bunge hili la budget tutacheza na timu ya Bunge, nao pia wajiandae. Zile 7 walizotufunga sisi tutarudisha mara mbili yake. Kwa hiyo wajiandae na 14. Tukimalizana na Bunge tunahamia kwa ndugu zetu wa Fountain Gate, nao wajiandae na 14. Na sisi hatutaki kucheza na staff wa Fountain Gate. Tunataka tucheze na timu yao, ile senior team ile ya wanaume ile ya championships. Ili tuwaonyeshe kwamba kwa sasa hizi sisi tumekuja kivingine. So kipindi kile ambacho mlikuwa mnadhani watu wana vitambi nini, unaona sasa tuko vizuri kabisa. Yaani tuna uhakika kwamba wajiandae.